Naam, hii ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV ambao unasikiliza na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Karibuni sana kwenye mitazamo yenu mbalimbali. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kuweza kusikiliza mitazamo mbalimbali wananchi wanasema nini. Nafikiri ni muda ambako unatoa maoni yako kisha wananchi wanakwenda wanasikiliza. Hebu tusikilize mitazamo ya wananchi yote kwa pamoja, alafu tuje tumalizie.
Babangu Rajabu, kakangu, habari ya siku ndugu yangu, habari za siku mingi, hatuongei siku mingi kabisa. Siku mingi babangu, hatupate siku hatuongei kabisa. Viko je, habari ya siku ndugu, salama? Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru. Tangia jana ndio nilipata wakati kwa sasa apate na kusikia habari zako kabisa, nafurahi. Fuata matangazo kisinaendeka, habari zote tunafurahi, tunatuambia mambo ya kweli na tunaifurahia sana kabisa. Pendekezo langu nitaongea ni hili ndugu yangu Rajabu, nasikia huyu mtu iko nasema mambo ya Vital Kamerhe, kuna danganya rais, anabeba hivi. Unaona watu bakinua biko na maneno mingi sana, bakinua watu ya Lingala bali biko na maneno mingi. Tunasema mambo yenye hawaelewi na batambue, nabo ndio iko natuzisha, hao ndio waliuzisha Goma, hao ndio waliuzisha Bukavu pale ba general bale. Watasema watu wa Bukavu hawakusomaka, watu wa Bukavu wanatumainia nani? Vital ndio kwa danganya rais asinge makoro na ba M23, Vital ndio kwa nafanya nini? Eske ule mtu alikuwa pale kwa Vital kulambia president asinye makoro na M23? Mtu ule wa kusema vitu vya maheni ndio vitu kuna katala vile. Batanga kate ba Bukavu baebi te bakini kitchen party baebi manini banini je kwa sema sema vitu havina maana pale. Eske watu wa Bukavu haiko kwa gombana vita? Hako wale bamushi basomba kama nduki te maneno yake. Basomba kama nini te? Vitu saa bila bisipita ku radio. Nini vya maene vile kwa taleta ule mtu haiko mtu akuleta vitu ya ubaguzi. Yuko anapigana vita Bukavu ni yeye ndio kwa toka Kinshasa wala wapina malingala yake kuna pigana. Sababu ndio walituzisha, wanauzisha Bukavu, wanauzisha Goma, bale ba general babo ba Kinshasa, ba general babo kule kama Bandundu, Makasai, mawapi. Sababu ndio wanauzisha Bukavu. Wale mtu wa Bukavu anda uzisha kwao aseme ndio M23 ingie itumalize. Kumbe kwa sababu vitu vya bina maana, hiyo ndio kabisa na kuomba mpitishi. Katika kuloba maloba wana. Eske akanisi ke president somona azoe banani Vital Kamerhe te. Ya ebi aebi yete. Wala iko namwambia maneno anaweza mwambia yes, yeye haiko pale, haiko mtu mzima na ana bakine ba conseiller. Kusema sema vitu vya tribalism ku radio haiko bien. Tuko envoyé na barebele. Na iko pays moya anapasha jua ile. Kongo iko envoyé na mainchi za mingi. Ule kabila iko nasema kabila. Chindo tulimuletaka shiba mushi aliona watu wa ndio aleta kabila. Ndio aleta kabila Mkongo. Kwani watu kusema sema vitu havina maana, havina tumbo na mgongo. Bali ba raisonner bombe Mungu atusaidie tutoke mwa difficulté. Ni kwanza bebeshana watu wengine mizigo.
Asante sana wenzetu, nawasalimia nyote, tuko pamoja. Mr Journalist, nimepata habari, taarifa mzuri. Courage, courage, courage. Nipo, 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 nipo. Wenzetu wa Kongomani, hata na mimi nichangie kidogo tafadhali, wakivusie, sisi wote ni watu ya Kivu baba, tusiwache. Unajua ndugu yako ni wakati ya shida. Wacha kusema mimi niko na ndugu yangu Koleta, niko na ndugu yangu sijui ministre, sijui niko na ndugu yangu politicien. Saa hii ndio nataka kujua ndugu yako ni wakati ya shida. Unaona wakati ulikuwa na ile nani M23 kuja Bukavu, maisha yalikuwa mzuri, kila kitu nayo. Leo hii angalia, tafadhali msimame kama ule mere nimemsikia anaongea kwa Baraka1 TV, anataka kuona Kabila mwambie maneno hey, unaona, tafadhali tuache mambo ya ujinga. Vitu vingine unaona Biblia inasema tuache upumbavu, sio mimi nimesema, Biblia inasema upumbavu. Upumbavu iko ndani ya Biblia. Ni Mungu anasema watu waache upumbavu, ndugu yangu. Wache kusema sisi ndugu yako ni Kamerhe, si ndugu yako ni Sijui ni nani. Hakuna ndugu iko hapo sahii, wakati ya shida unalala njaa sahii, watu wanauliwa pale. Kamera kikuja pale mnaanza kumsifu kama mnaona malaika ya Mungu. Trouble yote ya Kongo ni wao wakina hawa wa politisi yetu wakina Bahati Lukwebo wale. Mimi si support mtu yote, mimi na support mtu ambaye ana support nchi yetu.
Rajabu we, ni aje ndugu zangu, ni sawa sawa. Huku mimi ndio nimetoka sasa hospitalini hapa, ugonjwa ulikuwa umenishikia sana. Kwa wale wanafuata taarifa za habari sasa hizi umeeleza watu sasa hizi. Sasa kwa hiyo Rajabu, sijui ndugu zangu cha kusema, kwani roho zinauma. Sisi wenyewe tu tunaingia tukasikia mambo ya Kongo, ugonjwa natushika, tukasikia magonjwa natuvamia vamia kabisa. Kwa hiyo sijui ndugu zangu kama Bahati Lukwebo na Kamerhe wakina Wakatintima wale wote wenyewe wako kule Kinshasa, kama wale wanakufa katika hii nchi ya Kongo, Wakongomani wataendelea mbele. Rajabu, kwa nini Wakongomani kuteswa hivi ndugu zangu eh? Kama zile vichwa vinakufa vile, bwana Rajabu, Kongo haitashimama wala haitaendelea. Kwa hiyo Kongo itazuilika kama Kamerhe amekufa au Bahati Lukwebo amekufa au Katintima na wengine na wengine, kama wale wako wanasalile nchi kama wanakufa kabisa, nchi ya Kongo haitaendelea. Mbona inawezekana rais wetu amekuwa kama vile naye kudistress jui kama yeye ni mzee wa kanisa bwana. Ile uzee wa kanisa haitue mbele kanisani. Wakati anaongoza watu asiongoze, sifikiri kwamba anaongoza miti. Mzee wangu, shida roho iko nauma sana, roho iko nauma. Yeye asapoti basi wazalendo kama anaona zile makoti zake za kanisa zinamwendelea kule, asapoti wazalendo basi, kwa sababu wazalendo wanaomba msaada wapige wakahoko watoke Bukavu, sababu kila ukicha watu wako wanakufa. Angalia leo ndio unasikia FARDC inashimama na sauti ya kusema kwamba watu 17 wameuawa, watu 17 wameuawa. Sikilia hizo habari, watu 17 ndio tangu vita ilianza ndio FARDC soi disant FARDC na inatoa sauti ya kusema kwamba inashutumu wakuu wa Kahoko gisi wako wanaua watu. Unasikia sasa ikate kunachezewa ni karte kubwa sana hii ndugu zangu hizi bwana Rajabu we. Ni noma sana hii, ni noma sana kabisa ndugu yangu, ni noma. Kama Rais Tshilombo anaona atabakia mzee wa kanisa, apatiwa si ampatiwa si hata mwanamke Elize nani huyu Elize Tambo ampe basi hata madaraka huyu mwanamke aendeleshe pouvoir, kwa sababu Tshilombo inaonekana abakie na kanisa lake, abaki kanisani basi, au mpate basi ampe huyu jamaa mwingine nani huyu, ampe nani basi huyu Costa Mutamba basi aendeleshe pouvoir, sababu Wakongomani wataisha, Wakongomani wataisha na wanaendelea kuishi. Ni haya sana, ni haya sana ndugu zangu Rajabu, ni haya aibu sana katika nchi ya Kongo na aibu dunia nzima kuona nchi kama Rwanda na Uganda ziangamize Kongo, vitu vya aibu sana ndugu zangu. Jameni, ndugu zangu, watu wanacheka sana bwana Rajabu, tunachekwa kibao, tunachekwa kuona wazalendo wako wanalia minisio wapige Kahoko, hakuna kama hivi unaona wazalendo wako watu wako na wao vile, mzalendo akipiga mkahoko anapiga minisio na mwisha, wale wa Kahoko wakirudia wanaanza kuishia mu watu. Sasa kolera inakuwa ni kuishia mu watu. Gouvernement congolais wako na mandege, wako na drone zinapakaliwa mafuta kule Kinshasa, basi hakuna kazi nyingine. Wako wanaziona pale, wanasikia furaha rohoni mwao zinawafurahisha kabisa. Bwana Rajabu, ni hatari sana ndugu zangu, ni hatari. Basi nawapa pole watu wa Kinshasa, lakini Mungu kama aishivyo.
Huyu M23 mtoto wa Museveni, kichwa chake kinakuwa sawa ama hakikuwake sawa? Mimi kwa kweli niliona pale alienda Kinshasa kuonana na Felix, nikasema huyu mutu Baugande njo banachanganaka na Wasomali na Warwande wanakia kutupiganisha. Sasa yeye anakuja Kinshasa kwenda kufanya nini? Na nilizani nilikuambiaka bwana mtangazaji, nikasema huyu mutu anaenda Kinshasa kufanya nini na yeye ni M23? Lakini sasa naona watu wengi hawakuweza kunijali na hawakunisikiaka. Pale alienda Kinshasa, kwani ni hakusemea pale mbele ya presida kusema kama Mimi kabisa ndapiganisha wazalendo wako juu wako wanapiga jeshi langu. Sasa hilo jeshi labo balienda litoa kwabo, wazalendo waliwaita, waliita hiyo jeshi lake aseme kuya Mkongo wende ukapigane mule. Sasa yeye anafika, anatoka kwa presida, anafika anatuma sasa ujumbe kama atapiga wazalendo, akuje iko moto atarudi baridi, si atakuja iko moto atarudi baridi. Hiyo ni kusema tu, anasema yeye ajitayarishe. Yaani ba M23 biko banapita chini chini, wanaenda onana na presida tena, wanapenda sasa wajiungeunge kusudi wakuwe tena ni pale pale, itakuwa kuna kitu kilifanyika, yaani batakuwa biko ni pale pale mwa ile guvernema ya Tshisekedi pale. Sasa na si tulikuwa tunataka hizo mbegu zote zitolewe, presida wetu aone mbele, aone mbele kabisa. Sina mengi ya kusema.
Na mwadi ambao tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutane kesho asubuhi kwenye habari zetu za moto.